Hatimaye mchezaji ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa soka, mashabiki wa Simba Sport Club, amewasili. Huyu si mwingine ni Fabrice Ngoma, mchezaji huyu ambaye amehusishwa na vilabu kadha wa kadha. Awali alihusishwa na klabu ya Yanga na baadaye taarifa zikatoka kuwa mchezaji huyu ameshawasili jijini Dar es Salaam na kuwasiliana na uongozi wa Yanga, lakini pia zilikuja taarifa zingine zikidai kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kusaini na Dar es Salaam Afrika. Lakini baadaye pia kuna taarifa zikaja zikisema kwamba Dar es Salaam Afrika amepokonywa tonge mdomoni na klabu ya Simba, kwani mchezaji huyu alifika jijini Dar es Salaam na Simba waliweza kumwahi katika uwanja airport ambapo mchezaji huyo alikuja kusaini mkataba na Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo wao wakamwahi uwanja wa ndege, lakini ukweli ni kuwa mchezaji huyu ni kweli Dar es Salaam Afrika walikuwa wanamtaka kuweza kumsajili na alikuwa wa kwanza kuongea naye, lakini kilichokuwa kinachelewesha Yanga kutokumsajili mchezaji huyu ni kutokana na mgogoro wake na klabu ya Al Hilal Omdurman, ambapo pia FIFA waliweza kutangaza wazi kwamba mchezaji huyo yuko huru kujiunga na klabu yoyote. Hapo ndipo Simba akaweza kupata mwanya na kumsajili mchezaji huyo.